Bana, moja story ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na clip ambayo watu wengi wamekuwa wakiposti sana ikimuonyesha bimdada ambaye unamuona mbele yako akiwa anazungumza maneno fulani kwamba anamtaka Harmonize, lakini pia leo tuko naye atafunguka mambo mengi.
Nyie wanaume mnaonitafuta kiukweli, ukiona hata nimekubalia mimi nakudanganya tu. Kiukweli moyoni mwangu mwanaume ninayempenda ni Harmonize. Sitajali umetoka na wanawake wangapi, sitajali unafanya nini, una skendo gani, mimi nakutaka. Harmonize, mimi nakupenda kiukweli. Rajabu Harmonize, mimi I feel love to you. Imebidi niongee na kizungu kidogo. Nakupenda wallahi. Sitakutangaza. Sitafanya mimi nakutaka wewe. Sitaki gari, sitaki pesa. Mimi wewe tu. Popote ulipo, mwenye namba yake jamani, anitumie. Mwenye namba yake anitumie. Kwa hiyo ukiona umenitongoza, nimekubalia na kudanganya. Mimi mwanaume aliyetulia hapa ni Harmonize. Harmonize nakupenda, nakupenda kabisa. Yaani nitafute japo sina hela, sina kitu, lakini moyo wangu tu mimi nitakupa wote. Nitakupa kabisa.
Mambo
Mambo poa.
nzima.
Mimi niko fresh, sijui wewe.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Lea Kaishozi, ni mkazi wa Bukoba. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta.
Labda tuanzie kwenye clip ambayo inasambaa. Ulianza nini hadi ukafikia kule?
Kuhusu clip inayosambaa, kitu ambacho nilikiwaza ni kitu kimoja ambacho nilichokisema kuhusu kumpenda Harmonize. Hakuna kitu kingine nilichokiwaza.
Labda tuzungumzie wewe umeanza kumpenda Harmonize tangia lini?
Kuhusu kumpenda Harmonize ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana nimeanza kumpenda. Yaani niseme alipoanza mziki. Alipoanza mziki ndo nilianza kumkubali, nikampenda, mwisho nikajikuta nimeingia kwenye kumuhitaji kimahusiano. Kwa hiyo nikawa nashindwa jinsi ya kumuingia kwamba nitaanzaje, nitajitoaje, yani kumtafuta kwamba nitampataje, nitamtafutaje. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniwia ugumu. Lakini kuhusu kumpenda Harmonize nimeanza muda mrefu sana.
Kabla hujarekodi hii video ambayo inasambaa, uliwahi kufanya kitu chochote kwa ajili ya Harmonize?
Hapana. Hapana, sijawahi kufanya kitu chochote hata kidogo, kwa sababu mimi kwanza kiukweli kwenye mambo ya mitandao ya kijamii sijaanza muda mrefu. Ni muda mfupi nimeanza. Ndio sababu ya kusema hebu acha nijaribu kuipost ile clip nione watu watanipokea vipi.
Tunaamini kwamba ukimpenda mtu lazima kutakuwa na sababu, sio? Kwamba kuna kitu fulani ambacho unakipenda kwa Harmonize, nataka tufahamu.
Kitu ambacho nakipenda kwa Harmonize ni niseme ni the way yeye jinsi alivyo. Jinsi alivyo ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Ni yani niseme yani sijui, nafikiri watu wengi kama mtu alishapenda anajua kwamba kwa mtu wake anapenda mimi. Mimi yule mwanaume kwa kweli nampenda. Napenda jinsi alivyo, napenda uimbaji wake, napenda kala yake kiukweli, napenda mwanaume mweusi. Yeye jinsi alivyo mweusi, alivyo na kile kifua, kiukweli ndio kitu mimi ninachokipenda.
Lakini wenye kala nyeusi ni wengi, wenye vifua ni wengi, wenye pesa ni wengi, wenye ustaa pia, wenye kuimba ni wengi. Kuna kitu ambacho cha ziada kwa Harmonize, nataka tukifahamu.
Sawa, wenye pesa ni wengi na wenye vitu kama hivyo ni wengi, lakini utakuta umemwangukia mmoja na mmoja wao ni Harmonize ambaye mimi nimemwangukia. Hey. Kwa hiyo kitu kingine ambacho yeye hanacho. Yaani sijui nisemeje kwa kweli, nashindwa hata kujielezea hapo vizuri. Unajua mambo mengine ni ya ndani eh? Yaani nina vitu vingi sana vya kumwambia endapo akikubali ombi langu, na vitu vingi sana vya kumwambia. Yaani sijui niseme hapana.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana, ni mengi sana. Kwa hiyo kiasi fulani saa nyingine nashindwa hata kujieleza kwamba kuzitoa hisia zangu sana kwamba ni vitu gani ambavyo navutiwa kwake, ni vitu vingi sana. Yaani vitu vingi sana. Ni kwanza unajua unapompenda mtu unafikiria kwamba siku ukikutana naye vitu gani utamfanyia.
Labda tuzungumzie mahusiano ya Harmonize. Harmonize amekuwa na wanawake kadhaa ambao ametembea nao. Wewe ulikuwa unachukuliaje yale mahusiano yote, tukianzia kwa Wolper, akaja kwa Sara, akaja kwa Kajala pia?
Mimi kiukweli unajua mtu ukishampenda mtu na ukaona ana date na mtu mwingine inaumiza. Inaumiza, unatamani kwamba da, je, ningelikuwa ni mimi si ningeenjoy sana. Lakini sasa unafikiria wewe Nandy quality yako haiendani kule. Ndio hicho kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kwamba nitaanzaje? Nitaanzaje? Mimi si superstar, si msanii, sina kitu chochote ambacho kinaweza kikanifanya nikaonekana kwenye jamii.
Kwa hiyo kilikuwa kinanitia mtihani sana na ilikuwa inaniuma kweli, ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo nilipoona kwamba ameachia kwa Kajala, baada ya kuwa na Kajala akaja akaachana naye, ndio nikaona hebu nitumie fursa hii kumtafuta.
Lakini pia wewe ulikuwa na mahusiano ama una mahusiano, sio? Je, hii hali ya kusambaza hizi video kwamba unamtaka Harmonize haikuletei shida kwenye mahusiano yako pia?
Kuhusu kusambaza hii video kiukweli imeniletea shida sana, lakini wala sijajali. Yaani kwanza haijaniumiza sana kwa sababu najua ni kitu gani mimi nakitafuta na ufanye moyo wangu uwe na furaha. Yule mtu ambaye nilikuwa naye alichukia sana kwamba da, imekuwaje, kwa nini usiniposti mimi? Nikamwambia hapana, ni uamuzi. Mtu nafikia hatua ya kumposti mtu fulani kwamba unampenda ni uamuzi wa mtu. Kama ulitaka uniposti, nikuposti kwamba nakupenda, basi hebu fanya na wewe. Niposti mimi. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza mazingira, nimeamua kutengeneza yani mapenzi kwa mtu mwingine. Ndio hilo jibu ambalo nilitoa, lakini kiukweli imeniletea shida sana. Lakini nafurahi kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa hata wanitafuti kidogo wameanza kunitafuta sasa.
Labda tuseme kwamba ulishawahi kuolewa ama mnakaa tu na huyo mtu?
Hapana, mimi kwanza siishi na mtu, cha kwanza. Mimi naishi na mwanangu na wadogo zangu. Kwa hiyo mimi naishi na familia yangu mimi binafsi. Siishi na mwanaume, sijawahi kuishi na mwanaume. Sijawahi kuishi na mwanaume.
Labda mwanao ana miaka mingapi?
Mwanangu sasa hivi ana miaka 9. Ana miaka 9, yuko darasa la 5, ni wa kiume.
Nimejaribu kupitia comment pia kwenye ile clip, baadhi ya watu ambao wameposti. Kuna comment nyingi sana, japokuwa kuna watu ambao wanakusifia pia kwa ujasiri ulionao, lakini wengine wamekuponda kwamba mtu mzima ovyo na nini. Hii pia umeipokeaje?
Mimi kiukweli kwanza comment ambayo naweza kui-explain hapa ni kuhusu utu uzima. Mimi kweli ni mtu mzima. Mtu mzima, na mtu mzima yeyote lazima ajikubali. Huwezi kusema kwamba mimi bado ni mtoto wa miaka 10, hapana. Miaka 30 ni mtu mzima sana. Kwa hiyo mimi haina shida. Wenyewe wanasema kwamba Harmonize ni mdogo, mimi namuomba Harmonize hivyo hivyo na udogo wake, basi aje kwa mtu mzima mimi, nimsaidie, nimhudumie, nitampa mawazo. Na kuhusu watu kutukana sana kwenye mitandao, najua mimi kiukweli wanadamu huwa siwaelewi. Mwanadamu hawezi kueleweka. Na mwanadamu kila mtu ana mawazo yake. Kuna mwingine unaweza ukaposti hata nyimbo ya Injili, bado yeye ataikataa tu. Sasa unajiuliza huyu ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo siwezi kukataa kwamba kuna watu kukubali na watu ambao wanaweza kukataa. Kuna watu yani nimetukanwa sana. Nimetukana, lakini nashukuru Mungu wenye wale kunitia moyo ni wengi sana kuliko kunitukana. Kwa hiyo wala hicho hakinivunji moyo. Kwa hiyo naamini Harmonize hata akiona hivyo anaweza kuona kwamba kweli huyu mtu huenda anafaa kuwa na mimi, na mimi nafurahi kwa kweli. Kiukweli nawashukuru Watanzania, nawashukuru hata watu wa nje, wengi wameonekana kunipa support. Yaani wanaoniponda ni wale ambao ni wale wanadamu walioumbwa kukataa vitu vya watu. Kwa hiyo siwezi kuogopa. Maana mtu unaweza ukashangaa mtu mpira unacheza, umepostiwa pale yeye ameweka kukataa. So wewe unakataa nini? Wewe ndio uko uwanjani. Kwa hiyo wala havinikatishi tamaa. Mimi nitaendelea kupambania kitu ninachokihitaji mpaka niwe na furaha, na furaha yangu Harmonize atakapokubali, yani Watanzania wote mtaiona. Yaani hapo ndo mtajua kwamba huyu dada alikuwa kweli anamaanisha hiki kitu alichokuwa anakiongea.
Lakini pia umesema kwamba una mtoto, labda kwa hivi ambavyo unafanya mtoto wako atajisikiaje kwamba mama atamchukuliaje mama yake pia?
Kiukweli wengi wamesema kwamba unaiabisha familia yako, lakini sidhani. Sidhani kama mimi naweza nikamfanya yule mtoto akashindwa kufanya mambo yake. Kwa sababu wasanii, sasa mimi ndo msanii, labda niseme naweza nikawa msanii chipukizi. Sasa nitamharibuje mtoto wangu? Je, wale wasanii wakubwa inakuwaje? Kwa mimi wala hiyo sioni kama itampa mwanangu shida. Haimpi mwanangu shida kiukweli. Haimpi mwanangu shida. Ni kutokana na mimi jinsi nitakavyokaa ndio na yule mtoto atakavyonifuata mimi. Endapo nitakuwa naonyesha vitu vya ajabu ajabu, kidogo hata mtoto naweza nikawa namharibu future yake, naharibu maisha yake, hata elimu inaweza ikaja kumpa shida baadaye, kwa sababu watu wengi watakuwa wanamzonga. Umeona eh? Kwa hiyo kiukweli nitajitahidi, yani nitajitahidi kwamba hata kama Harmonize atanikubali nitajua jinsi gani ya kuhandle hiyo na ndi.
Kwa hiyo sasa unavyoona Harmonize akijua kwamba una mtoto na hivyo ulivyo, unahisi kabisa anaweza akakubali?
Yeah, unajua ni bora ujue mtu ana mtoto kuliko nifiche. Siwezi kusema eti mimi hapa sijazaa, hapana. Mimi na mtoto na Mungu amenijalia mimi huwa sikatai katai vitu. Na mimi huwa ni muwazi. Niko muwazi na niko na ukweli. Kwa hiyo akijua nina mtoto ni vizuri zaidi kuliko kuficha. Au mtu mwingine anasema na mtoto mmoja wakati una watoto watatu hata wanne. Mimi nimesema ukweli wangu na mtoto mmoja, na yeye ajue kwamba anayeenda anayemtafuta ana mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu mzima, anajitambua, anaelewa nini maana ya maisha.
Labda pia umesema kwamba una mtoto, lakini pia kwenye ile clip ambayo inasambaa ulisema kwamba wanaume wote ambao ulipita nao nyuma Hukuwa unawapenda, lakini mtu ambaye yuko moyoni mwako ni Harmonize. Sasa hapa inatupa utata kwamba huyu baba wa mtoto pia ulikuwa umpendi.
Unajua mimi kwanza kiukweli mwanangu huyu nilimpata nikiwa shule. Nikiwa shule. Kwa hiyo nilikuwa bado na akili ya kitoto. Kiukweli nilikuwa bado na akili ya kitoto. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilikuwa simpendi ama la. Hapo siwezi kuweka comment kwa sababu nilikuwa bado na akili ya kitoto. Nilianza mapema, kwa hiyo nikajikuta nimepata ujauzito wa mtoto huyu. Kwa hiyo pale nilikuwa bado mdogo, nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo siwezi kusema mapenzi, unajua mapenzi yanaanza umri fulani unapofikia ndio unaanza kujua kumpenda mtu, unaanza, lakini ukiwa huko bado shule ile labda form 2 form 3 kidogo inakuwa ni ile michezo ile. Kwa hiyo ni kiukweli pale siwezi kusema kwamba nilimpenda ama la. Naweza kusema nilimpenda na ndio maana mpaka nikazaa naye, lakini baadaye tulikuja kushindwana. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na familia yake na mimi alinibebesha ujauzito kwa bahati mbaya.
Lakini pia umesema kwamba una mtoto, nataka tufahamu pia huyo mtoto ulimpata wakati gani, lakini pia ili kuwaje kuwaje?
Mimi kuhusu kumpata mtoto, yani niseme kwamba kwa kifupi kwamba baba wa mtoto mimi nilikuwa tuseme alinipata nikiwa niko mdogo. Alinipata nikiwa niko shule. Kwa hiyo pale siwezi kuelezea kwamba yule baba mtoto mimi nilikuwa nampenda. Siwezi kusema kwa sababu umri wangu ulikuwa bado mdogo, nilikuwa bado niko shule. Alinibebesha mimba nikiwa niko kidato cha tatu 2010. Kwa hiyo nilikuwa ni kidato cha tatu 2010 ndio bahati mbaya nikapata ujauzito wa huyu mtoto. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilikuwa nampenda ama la, lakini kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya siwezi kukataa kwamba nilikuwa simpendi, nilikuwa nampenda. Lakini kwa sababu alikuwa na familia yake, basi akaendelea kuwa na familia yake na mimi nikaendelea kumhudumia mwanangu.
Labda kipindi hicho pia ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho kiukweli sina kumbukumbu vizuri kwa sababu mimi nimesoma nikiwa mkubwa shuleni. Nafikiri ni kama sio miaka 18 basi ni 17. 18 17.
Labda pia umesema kwamba unamhitaji Harmonize. Nataka nizungumzie kwamba amekupa nafasi tayari mshakuwa kwenye mahusiano. Kitu gani ambacho utahakikisha kwenye muziki wake kitaongezeka, lakini pia utahakikisha kwenye maisha yake pia kitaongezeka?
Kwenye kuhusu swala kwamba kumuongezea kwenye muziki, kiukweli siwezi kusema naweza kumuongezea. Yule baba ameshajipanga, yani yule mtoto kajipanga vizuri kwenye masuala ya muziki, ana mistari mizuri. Kwa hiyo sidhani kama naweza kuongezea pale. Lakini kuhusu kubadilisha kwenye maisha yake au kuongezea kitu kwenye maisha yake, naweza kumuongezea mawazo kwamba afanye hapa, fanya hivi, hapa fanya hivi, kidogo inaweza kumpa support. Na kusema kubadilisha maisha yake, yule tayari ana maisha yake. Ni mtu ambaye ameshajitafutia, ameshapata brand kubwa, yuko vizuri, ana quality yake. Sasa mimi kumbadilisha labda ni kwenye swala la kuwa mke. Naweza nikawa nimebadilisha kidogo. Hapo ndo ninaweza nikawa nimebadilisha kidogo, nitakapompatia na watoto basi itakuwa imekaa vizuri sana.
Labda tunafahamu kabisa kwamba wasanii wanakuwa na mambo mengi sana. Je, sasa utaweza kuvumilia? Ameenda kwenye mashow huko anakutana na wasichana wazuri tena, hii kwako wewe utaweza kuvumilia kweli?
Moyo utaniuma. Yaani hakuna kitu kinauma kama uone boyfriend wako anaanza kukumbatiwa kumbatiwa na watu. Da, ila inauma, lakini sasa utakuta unafanyaje? Ndio mume wako yuko kule. Kwa hiyo unachovumilia endapo yeye kakisha kuweka ndani. Unajua kabisa ataenda, atarudi, atakukuta tu huko ndani. Kwa hiyo kwa hilo kidogo itabidi nipunguze wivu. Itabidi nipunguze wivu, niwe comfortable, niwe mvumilivu kwa sababu yule ni msanii tayari, na nikisema nimfuatilie sana naweza nikamharibia kwenye muziki. Naweza kumharibia kwa sababu nitajikuta wanatoa shooting mimi naona wivu. Naanza kulia ndani, kitakachofuata ni nini? Kwa hiyo nafikiri nitakuwa niko vizuri kwa hilo. Nitajitahidi kucontrol wivu wangu.
Labda kwa watu hao watatu ambao waliwahi kuwa na Harmonize, tukianza na Wolper, tukaja na Sara na Kajala, mtu gani ambaye wewe alikuwa anakufurahisha kwamba at least anamweka kwenye mazingira mazuri Harmonize, ambaye mtu ambaye wewe unampenda?
Jacqueline Wolper yuko vizuri. Jacqueline Wolper alikuwa ni, yani kiukweli alimweka vizuri. Lakini alivyokuja kuachana naye nikaona kama kidogo ametaka kuyumba. Lakini yule alikuwa yuko vizuri na yule alikuwa anamuweza kiukweli. Yule mwanamke anatakiwa apewe sifa zake. Alikuwa ni mwanamke anayeweza na alimbadilisha. Kiukweli alimbadilisha pakubwa. Alimbadilisha pakubwa japo watu wengi walisema mengi, lakini wanadamu hawakosi vya kusema. Alikuwa yuko vizuri Jacqueline Wolper.
Lakini kwa watu wanasema kwamba mzungu bwana alikuwa anatoa hela, ana mapenzi kweli hadi ametoa hela.
Hapana, unajua pesa na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Jacqueline Wolper alikuwa anampenda kweli Harmonize. Yaani alikuwa anampenda kikweli kweli. Tofautisha mapenzi na pesa. Yule alikuwa na pesa lakini hakuwa na mapenzi. Hakuwa na mapenzi, yeye alikuwa anajali zile pesa zake akijua kwamba atamtuliza Harmonize kwa nini? Kwa pesa. Lakini hapana, mtu anatulizwa na mapenzi.
Jacqueline Wolper alikuwa anampenda kikweli kweli. Yaani kikweli kweli kabisa.
Labda pia tumalizie kwa huyu watatu, Kajala. Hadi sasa hivi kumekuwa na mambo mengi, watu wamepelekana polisi na nini. Kwa upande wako wewe, nikupa dakika moja tu ya kuelezea mahusiano yao hadi hapa ambapo wamefikia.
Cha kwanza natakiwa nimpe dada Kajala pole kwa sababu mahusiano yake yeye yamekaa ni muda mfupi sana. Ni muda mfupi sana. Yeye yule alikuwa ni mtu mzima, alitakiwa ajue jinsi gani ya kuishi na huyu kijana. Sawa? Ni mtu mzima tu kama mimi, nafikiri tunaweza tukawa tunalingana, huyu akanizidi kidogo. Kwa hiyo alitakiwa ajue jinsi gani ya kuishi na huyu mtoto kuliko mambo aliyokuwa anafanya. Mimi kiukweli sijaona kama ameenjoy sana Kajala kwa Harmonize, sijaona. Naona ni muda mfupi sana yakatokea mambo ambayo hayakueleweka, yakawa yameharibu mahusiano yao. Haja enjoy kiukweli. Haja enjoy. Kwa hilo natakiwa nimpe tu pole. Haja enjoy, ni muda mfupi sana mahusiano yao yakavunjika. Kwa hiyo yeye kilichomkosti ni hicho kushindwa kuishi na yule mtoto na jinsi ya kumweka. Unajua yule anatakiwa aende kiupole, unatakiwa mkamate kiupole, lakini ukiwa ile kukurupuka unaweza ukajikuta unaharibu mwenyewe.
Lakini tumepiga story nyingi, nataka tuzungumzie pia watu wanasema kwamba katika zile comment ambazo nimepitia, watu wanasema kwamba huyu mdada amejitokeza sasa hivi baada ya story ya Harmonize na Kajala na zile picha chafu kuvuja, kwamba inawezekana kuna kitu amependa. Hii pia kwa upande wako unaizungumziaje?